Give her a husband.
Ni pale kwa Benin nilikuwa hii kitu for 2 days consecutive.
Pale kwa hu?
Benin.
Ai, Benin tena.
Huo tulikuwa pale Kasarani.
Kwani ni Benin City? Hii inaitangwa historia ya jaba, lakini ni sawa.
Tulionanga Charlene Ruto akiombewa
Bwana.
apate bwana and soon.
Give her a husband.
Kunjufu.
Are you in the soko?
Eh?
You're in the soko.
Wengine si ni kanjo huko, so time tunasema come as you are, I come as I am.
Hadi wewe ni kanjo. Hiyo attitude.
No, listen first.
Hey, uh-huh.
Come as you are, as I come as I am.
Is
So it will come to an end. But what is love according to you?
the same. See, you know the private part.
Nitarudia tena. Without money, you cannot appreciate anything else around you. Your attention is on rent, school fees, na if you have a child, kama uko na mtoi. That is why our generation is full of broken and sad people.
It is just a mentality.
Nice, leave alone peace.
Hey, Jesus.
I'm saying money
So, happiness is inside of you. It is just a mentality at money will.
can buy happiness.
It is just created. Of course, ukiwa na pesa, wewe. Sasa sina pesa itakuja hapa na ninune. Ni kawaida.
Tunapenda mushene mpaka tunagombana na waiter.
Give her a husband that will fulfill that call with her. Lord, send that young man her way that will be a strength to her, a great support to her. She cannot do this alone, Lord. She's going into the battlefield to win souls, to snatch souls away from the enemy's camp.
Haya. Anyway, wadau na wadau date. Karibuni sana, it's a brand new week. Ni wiki ingine ndio tumeanza anza.
We are back. Like we never left on Friday. Did we leave? Yeah, we are back.
I never left. Pale kwa Benin nilikuwa hii kitu for 2 days consecutive.
Pale kwa hu?
Benin.
Ai, Benin tena.
Huo tulikuwa pale Kasarani.
Kwani ni Benin City?
Hapo Kasarani hapo.
I say that name again. By what?
Hapo. The Holy Spirit alishuka tukaguswa.
Mkaombewa.
Wewe ukicheza kalongolongo, sisi we were there in the presence of tukingoja shu.
In the presence of who? In the presence of
Pale Holy Spirit alikuwa anashuka vile wewe venye wale watoto waliambiwa siku ya Pentecost itashuka hivyo. Hivyo ndivyo ilishuka.
Ati nani waliambiwa?
Disciples.
Haya.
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 Anyway, wadau karibuni tena ndani ya mpango Bingo on a Monday. Sijui, sio?
Ikiwa alikuwa kwa Benin.
Leo ni date. Leo ni date. Niko
Benin City.
hiyo. Huyo mhubiri wewe. Is an Israelite.
Ndio maana hivyo ndio mnajuanga uongo.
Si ati ni uongo.
Huwezi kuwa pale 2 days na bado unamuita Benin.
For example, acha nikuulize, si ndio? There's that famous lawyer mwenye alitrend ile wakati wa election, si ndio? Kila mtu kwa hii country alikuwa anamjua mwenye wa piki piki ponki paka, alikuwa anaitwa nani?
Haya, DGB sikuwa huko kwa nini? Sikuwa huko, walikuwa wameenda which court? Kama ningekuwa na mja mzuri, lakini huwezi kuwa ati sasa ulikuwa ni umeenda hiyo hiyo, sitasema hata jina yake na bado unamuita Benin.
I have evidence.
Please.
I have evidence I was there.
You have evidence, but you're still, you don't see it. Ni kama bado tuko kwa hii show na wewe na sijai kujua. Nasemanga na kuanga show hii show na bado wakiniuliza jina sikujui. Acha tuombe tu tuanze.
Tuombe tuanze.
Tuombe tu. Come to our show today. We are glad you're here and you're watching. Yes.
Now let me take you back to where I was before Sundre interrupted. I was saying tulionanga Charlene Ruto akiombewa
Bwana.
apate bwana and soon. So apparently pale kwa soko tunaweza mkaribisha sasa kwa roho moja.
Kwa soko. Ni watu bado mnakaribishanga watu kwa soko. I mean, you guys are you in the soko?
Kwa roho moja, kwa mkono mkunjufu. Eh?
You're in the soko.
Wengine si ni kanjo huko, so
Hadi wewe ni kanjo kwa soko?
Eh?
Kwa soko.
Tulizoea it's an environment that we are in there.
I mean, our audience mko soko. I mean, I refuse soko.
Soko.
Sasa
Soko kuna kijua, kuna kivumbi kwanza kama sahii kukinyesha, alafu unaona venye watu wanakuwa wamebeba kigunia anakuja kama amekuka.
Sasa
Alafu kuna nyanya imeharibika ina please, mi niko on pale unaonanga on sale pale on display.
kwanza hizo nyanya amesema zimeharibika ni watu weupe lakini
Soko no. So soko no, please, soko. Soko no. No.
So Charlene,
Shali no, don't go to soko.
kulikuwa sindiko na vumbi.
Don't allow to, but please, no.
After hiyo maombi tumekuweka hapa front line.
Don't allow to be in the soko, Shali.
So anyway, what's your take hiyo aliendanga kwa nini ku
Ah, kwanza, I mean Benny surely. I remember nani ali nini ali si she whispered to nani Hin.
Oh, aliwezwa kwa Benin.
But now Hin I had to say, oh, now we pray, Father, we thank you. Because she for her husband.
So my question, sasa alimwambia kitu specific anataka ama alimuwhisperia?
I mean, mi nakupea like a secret, like she whispered. But then nani Hin had to like pray for her. That was supposed to be a secret.
Ah, hukuwa pale, I was there.
No, you we thiĩ, kwani kuna conference ingine isipokuwa hiyo tuliona?
Haikuwa unaona venye kuna mapasta huomba kwa church na wahubiri, alafu unamwambia shida zako, anamwambia mamangu, aya, anko yangu sasa. Sasa alikuwa anasikiza, ehe, haya, I will now pray for your husband. Ehe.
No.
Sasa alikuwa hataki kuwa
He listened to her, like she said, okay, and nani whispered. So after whispering, now akaambia watu wasimame, and then akamguza here. So like now he started praying loudly. Whatever she asked for, he said it like loud.
The reason as to why people think that she whispered, yet hakuwa na microphone. Angekuwa microphone, she would have said the same.
She literally did this.
Kwa sababu it's a big stadium that we were.
Ah, we.
It's a big stadium. Like, get this is ni stadium kubwa na hana microphone. So for the other person kusikia,
Nani had a microphone? Si kuna kwa na microphones. Sasa kwa church kuna kuanga na microphones.
hapana, Benina sawa, lakini hakuwa nayo.
Kwa church yenu si kuna kuanga na microphone kadogo hivi.
Alafu alikuwa amemshika mikono zote mbili, anamwambia aya, unataka ni hivi.
Kuna kuanga na mtu anakuja anakuwekea hivi.
Ah, we are professional bwana, we stopped going those levels.
Professional what? That was supposed to be a secret.
Tuliacha kuenda hizo manini.
Au ni pastors wenye ukimwambia kitu leo, jana ndo anapeana nayo example kesho.
Testimony, you have to
First, you have to ask for, what is it called? What?
God.
You ask for my permission. Have I said I want to uende upeane nayo testimony? Again, if I wanted it to be a testimony, mimi ndo ningepeana, si wewe. Yes. You don't go giving examples there with me.
Lakini whatever Benin did is not si makosa kwa sababu we all know now as a country that anywhere you see Charlene kwa moyo mkunjufu
I'm not saying ni makosa. I'm not saying ni makosa. I'm saying hapo alichoma, but ni sawa. And now we know Nani is looking for a husband. May she finds one.
Ni kama uzoe kukaa kwa bed sitter alafu uhamie one bedroom, utoke job ukuje upate kitanda yako haiko.
A very good one.
Before you uita polisi, umeanza kupiga nduru, kumbe kitanda iko the other side of the room. Is that ni hivyo? Anyway, on to another story ni most of the in the entertainment industry wameweza kupoteza anaitwa Morgan Heritage, ametuacha. Alikuwa msanii wa nini pale, tumeifeel watu hiyo wa lingine wa music. Yeah, they felt it
We refuse these dates because on Monday we came and give condolences to a family. And now today is on Monday we are giving.
every Monday.
I refuse those dates.
Even there are two, by the way.
Yeah.
We have an athlete wa kutoka ni which country is that?
Yeah.
Is it Ghana ama ni country gani? I'll confirm after this tukitoka hapo. Hata yeye alifuatanga
Yeah, we refuse those dates. But again, condolences to the family of that artist.
Morgan Heritage, yeah.
Yes. Sasa inakaa ile moment of silence.
Si lazima nilikuwa nataka kusema hivyo, nikaona tumetulia, so nikaona unajua tuliambiwa kama watoi. Do you remember this scenario? Wakati mnafanya kila kitu, mnapiga kelele bla bla bla, alafu kunyamaza.
What was the theory ama myth mlikuwa mnasema kuhusiana hiyo when you are doing something alafu kunyamaza at once? Mlikuwa mnasema nini nimehappen?
Sasa unajua si watoto wa kwetu si kaa wa kwenu.
Watoto wako kuwa werevu.
Sasa sijui wa kwenu walikuwa wasema nini. Wa kwenu walikuwa wasema nini?
Watu. So if mko mahali like mnafanya kitu, kuna kelele, afu usiku mmenyamaza, huyo ni Ken anapita. The one who was wondering in the entire world ndiye alikuwa mnanyamaza, anapita, then you continue.
Sasa amesema ati kama watoto wa kwetu hawakuwa werevu.
Watoto,
Hiyo ndio kuwa werevu, ni sawa tu.
at least watoto wa kwetu, like we were so creative. Ndio maana nashindwa this creative mind of mine, where did I bambanya bambanya somewhere?
Creative what? You had it from your mother. How you call it where that one werevu, and you had it from maybe your mother.
Ah, no, like
It's not like it's not you who came up with it.
it's an idea that you introduce and then hapo kuna msanii na kuna omosanii hapa kando.
Hallelujah.
Ama singer, yeye ni muimbi.
E. E. E.
Haelewi lakini ni sawa.
Nishaelewa, ndio maana naitikia.
You know, there's a difference between kuwa mkaaji wa Nairobi.
Tuachane nayo.
Ah, si wewe, si yako.
Tuachane nayo.
Kuna there's a difference between mkaaji wa Nairobi
Ninaona shaanza kuwa personal, tuachane nayo.
and someone who stays in Nairobi. Those are two different people. Mkaaji wa Nairobi ni kama, for example, tuseme director wetu anasumbuliwa na caretaker daily. Huyo ni mkaaji wa Nairobi. Anafunguliwa maji Wednesday hivyo. Huyo ni mkaaji wa Nairobi.
Anaendea maji kwa mto, hiyo ni mkaaji wa Nairobi.
Mkaaji wa people who stay,
Anaenda kupanga laini ya maji ya 5 bob, mkaaji wa Nairobi.
huyo ni mkaaji wa Nairobi. Huyo
Anaenda kumbali ndo apate nyanya ya 3 10, mkaaji wa Nairobi.
ni mkaaji wa Nairobi. People like us who stay in Nairobi, like hatuna caretakers, like rent tunalipa 100 and something to
Anaenda mbali ndio kiatu angenunua 300 anunue 150, mkaaji wa.
like in this Nairobi we are paying with dollars. Like economy ya Kenya iliacha kutu affect. We are using like
Oh, nilisahau ni no, not Johannesburg, Benin City.
Benin City.
Na kila wiki kuna nini? Last week there was Johannesburg.
Joanna.
Today there is Benin City.
Now I have a new story about Joanna. Joanna alisema alikuwa anafanyia interview, whatever you saw,
Alisema siri ni ya siri.
it was exaggerated. Like hiyo si kufanya hivyo. Nisema most of the things zina trend huku nje.
Alisema that was not supposed to be at it's not a private, those are not private parts. People are walking when they are.
No, lakini
He said it was not supposed, it's not a secret place, it's not private.
what is not private?
Whatever he did and wherever he touched, he said that was not supposed to be private. He also said that if he wanted it to be nini private, he could have called the woman at his place amdanganyilie, then they could have done it. But now because even wherever he touched, it's not a private part, that's why he did.
So you as a mother, as a future mother to become, tell us with your children what are private parts.
Private part remain the same. See, you know the private parts, they remain that forever.
So where did
Whoever wants to go opening them, shauri yake.
Pastor Johnson go? Where was he?
Ati where was he?
Mikono yake, where were they?
They were, you used to do it, yes, on the private part.
On the private part. Yet he said they are not.
He said himself, he said they are not private. But you know, yes, again, there are people who are going like when they are outside. At an individual level, that's where you choose if you want them private or not. But again, the private parts remain evil too.
We as the country people, we know what we saw, ama namna gani?
They remain.
So apparently hapo nyuma tulikuwa tumesema there's an athlete mwenye alituachanga. Unfortunately is a Kenyan athlete. Anaitwa Charles Kipsang. Alikufia Mount Cameroon akirace. What do you think is affecting our athletes? Is it the high time the government stepped in kuangalia ama is what?
Acha tusikie na audience wenye wanasema, because I won't say that sasa ni athlete. You know, there are people, other people who are dying. Of course, in daily, kuna mtu anakufa ni vile hatumjui.
That is not the problem about people dying. The problem is it's one like nikuje tupate daktari wa Kenyatta leo amekufa, next week sijui daktari wa wapi. Utaona that it is causing an alarming.
But that's a raising an alarm. Yeah, it's raising an alarm.
Yeah. So nini na affect our athletes?
Wacha wa nini watu waambie.
Ama ingia hapo kwa comment hapo, uache comment hapo.
Yes.
We just want to know what is affecting our athletes. Aya, on to another story ni tumeona most of the celebrities wakiachana, waki break up, wengine wakifanya divorces. Do you think it's normal whatever the celebrities are doing?
Again, like I said, people are breaking up every day. Like for example, venye tunaongea hapa, kuna watu wamesema wacha tuachane na hii story tuende zetu. Saa hii tu tunaongea hivi.
Na mwingine wakarudishiwa hata pete zao and the life continues.
Ni vile hatuwajui. Now where difference inakuja here hapa juu huyu msee tunamjua. For example, mimi nikiniacha nijitumie kaa celeb, sasa kutumia mtu mwingine. What if mi ningekuwa celeb in a married or I'm in an open relationship. There are also celebs out there. You wouldn't, hujui kama wanadate, but imagine wanadate because they have chosen their relationship to be ikuwe ime private relationship. Now if I am a celeb na tuacha, si mtajua. It is not a big deal ati sasa, hey Jane, wait, I finish.
No, it's a big deal for them.
It is not a big deal. Jane have break. The same time venye nime break up, kuna msee mwingine ame break up. The only difference here is that I'm known. Mnanijua. But kuna Charity hapo hapo chini ya maji hatumjui na wame break. But people are not talking about it. Things are happening. People break up, people divorce, people, people, people.
So according to me, our celeb, they normalize the breakup thing. Like what you know, the more the maceleb wana break up, the more the girls when you wanna grow up, the boys when you wanna grow up, they see it as a normal thing.
Let me add something. In terms of relationship and marriage, for you now to decide to divorce or maybe to break up, it is so personal, so individual. Ni kukaa umekaa ukaona haiwezi. But again, if you are doing it sijui because you have normalized it, but it's not a okay, why are you in a relationship?
It's normal kwa sababu
Why are you in marriage? Because I think you are in a relationship because of the public. It's because unataka kuionyesha huko nje.
the reason as to why it's being normalized, one, it's a way to create content, and that content is monetized. Ama inaitwa monetization, kitu kaa hiyo. So they are making it normal.
So you can just break up because you want to create content.
So mi naweza waruhusu break up mkiwa kwa mahusiano, in a relationship. When you get to marriage, it's another story.
Again, like I said, if you're in a relationship, it is so personal. One thing about, acha niache kusema relationship, but love, it is so personal.
Leave love alone. Turudi kwa relationship.
Unless you are in a relationship to chase the clout, then ndio achana nayo. Because again, relationship, tuseme tumekaa hivyo na wewe. Kwani hakuna hata emotions and everything?
But watu husema emotions zihuisha as we go on.
Yeah, they will isha.
Then what keeps two people together?
Okay, again, your purpose. Did we have a purpose?
Love ni what, by the way? What is love?
Umesema tuachane na love.
Like
Did we have a purpose?
so it will come to an end. But what is love, according to you?
Mimi wacha nisiongelelee love.
Because that love huisha huko mbele as we go on.
Hmm?
Why do two people marry first thing?
Love, if you love someone, si ati inaishanga when you wame break up. If at all you loved that person, ni vile you just learn how to stay without that person. But deep down, there's still something you hold. Si ati iliishanga like I don't even have a single. Hakuna kitu kaa hiyo. If at all it was love. You just learn to live without that person.
So What are your reasons for you to get married?
The purpose.
Alafu?
Purpose is very important because if there is no purpose, then I don't think why am I there?
Do you think it's the high time that watu wakienda kuoana they sign the prenup? Like tunasign tunasema come as you are, I come as I am.
Hiyo attitude.
No, listen first.
Hey,
Come as you are, as I come as I am. We sign, your money is your money and my money is my. In case to separate, sawa. In case you work.
Okay, what kind of an attitude is that?
Exactly, because most people enter in most nini kwa sababu ya pesa. That's why nasema, is it the high time we started signing the prenup kama majuu?
You guys pray for your relationship because
There's one story I'm telling you this ni, there's a story that happened last week.
yeah, I know. Pray for your relationship because you won't know if that person interest yake ni money ama ni wewe, but you can know if you pray for your relationship. Again, get into a relationship or marriage with a good reason. See that you were married because you're pregnant or you got married because of something. That's the wrong reason for marriage. Yeah. If you can avoid it, you can avoid it. Ati sasa you got pregnant. No, I'm not nini for you. Actually, you're not supposed to be pregnant before marriage. But hey, getting married because you're pregnant is a very wrong reason. That's why you find most of people who got married when they were pregnant, really it doesn't, a small percent of it works because they got pregnant, they got married because of a wrong reason. There are so many other wrong reasons out there because of money, because he looks good, or because what else?
But we say like 90% they target each other.
We ni pepo, what else? What else?
There's no other excuse for people that like huku nje.
So
Don't get to.
hey, you pray for the right partner because the right partner hamta divorce even at a vitu everything that will happen, you will work through it. Yes.
Before tu nikupee nini?
Na waniambia nikuja nikuwe Benjamin June.
Ukuwe in. Benin. Before hata tuende mbali, kuna mtu amesema without money you cannot appreciate anything else around you. Your attention is your rent or school fees, and if you have a child. That is why our generation is full of broken and sad people. Nitarudia tena. Without money, you cannot appreciate anything else around you. Your attention is on rent, school fees, na if you have a child, kama uko na mtoi. That is why our generation is full of broken and sad people. Ukitoka hapa nje, by the time unatoka Ruiru ufike kinaitangwa Kiunguro, utapata wasichana wangapi wako na watoi na ni wasichana wadogo?
Ni wengi sana.
Exactly.
Yeah.
Yeah. And because of that, tusomee messages sasa.
Sasa
Mi nishamaliza yangu ya leo, nishafunga.
lakini unajua pesa ni sabuni ya roho.
At the same time, wacha niachane na.
Sema.
Do you know money can buy happiness?
At the same. No, money creates happiness.
No.
You can't buy happiness.
But money can buy happiness.
So how can you buy?
Nini? There's something we call a borrowed confidence. Si ndio? Inaweza kuwa unaweza pata mtu ako na low esteem. Si ndio? Lakini akitoka hapa akikuja na 570 Lexus, the esteem goes. That person has bought like
It is not bought. Just ni kama uniambie that you are going to look for peace. Sasa ukusanye virago uende Mombasa, you are looking for peace. Please, peace is inside of you. It is just a mentality.
Nice, leave alone peace.
Hey, Jesus.
I'm saying money
So happiness is inside of you. It is just a mentality at money will.
can buy happiness.
It is just created. Of course, ukiwa na pesa wewe. Sasa sina pesa itakuja hapa na ninune juu niko na hizo fikra. Oh, sijalipa rent. Na tena sijui nani ananiitisha deni yake. But when I have money, I am like I'm calm. Hakuna kitu inanisumbua sana.
Exactly.
So money cannot like It's not like you can't buy happiness, but it creates.
Money can buy happiness.
It creates. No, that's a very bad term. Like buy.
Wakati umeanza kusota, how is your mood?
How can you buy? It is just that sina pesa, so there is that ka creating sina raha. Like I said, you can't go to Mombasa looking for peace.
Hauna?
You can't go to Mombasa looking for happiness.
But you can go to Mombasa looking for happiness. You can.
You can't.
You can.
You can't. Everything is inside of you.
I know it is, but you can move here to Mombasa looking for happiness.
Peace, love, joy, happiness, everything. Hey.
Na utaipata.
Wow. Hey, you guys, that's the lives you're living. If you can't have happiness wherever you are, what if utawahi pata pesa ya kwenda Mombasa?
Man, see the little that you, hiyo pesa unatengeneza.
The same same thing ni kama vile unasema I'm looking for Jane ndio tucheke
Unanga marafiki kao like wanajua if this story nikipeleka kwa nani bwana, like hii story najua mtu, the person who can crack the joke very nicely is Jane.
So kama siko una shida umenuna hivi. Umeshinda umenuna juu siko. So before that umekuwa tu ukinuna.
Ah, before that uko zile za like, ah, kwani Jane ako wapi?
Alafu
Where is she? We do this thing.
you guys msiende na hii ya huyu. Watu tu anakupotosha.
It's a beautiful day. It's a beautiful day. It's a beautiful.
Why? Anyway, kuna Milka anasema yeye she doesn't share her stories ama vitu anapitia, yeye anaziekanga tu. Yeah, ana trust God ata nini.
You know the problem as why most people don't share their problem is what?
Then
Kitambo tulikuwa tunasema a problem, umeongea na mtu is a problem half solved.
half solved.
Saa hii we say the problem, it becomes content.
Leave alone content. The people say ati half solved. Haya, nikuja nikwambie kwa nini unakaa uko down hivyo? Guy, sijalipa rent ya 10K. Woi, Mungu atakusaidia. How was that solved? You didn't even give me 2K.
It's the thing is unaweza kuona bottle a lot of things inside, si ndio? But when you speak to someone, sawa?
Leave alone those bottling, Benny.
No, no.
I'm talking about one.
Ah, what?
I shared that one. One.
So you are bottling a lot of things inside, si ndio? At some point lazima uongee ndio at least hata uweze kupumua.
No, please.
Sawa, ngori hazitaenda lakini utakuwa ushapumua.
My way of half solving it is you at least unanipa five. Usikuja kuniambia half solved, afu unaniambia Mungu atakuonekania. Sitaki.
It's half solved kwa sababu umeangalia.
Sitaki. Sitaki hiyo half solved yangu ni unipe 5K.
That's why I'm telling you the friends that you have in this country can determine so much. Kwa sababu your friends watakwambia Mungu atakusaidia, si ndio? My friends wataniambia kuna kampango wako mahali, tukipiga kanini na kanini utatoka na tao tatu.
Haya, umeona sasa amerudi kwangu. Amerudi kwa my way of, I didn't mean that like literally my friend would, lakini umeona sasa umeileta kwa friends ukakuja kwangu. Anyway, half solved, half solved. Half solved my friends. Ni uniconnect vile amesema deals na unipe ka 5K ama unisaidie.
But for it to be solved, you have to hang up with people like us.
Usinianze kuniambia bottle ina hapa hapa. How many people do you think, how many things do you think there are inside of me ukiniambia hapa bottle ina?
You bottle hapa afu kesho yake tusikie wewe umepiga mwanaume wa mtu stage. Unajua, mtu si ati mtu alikukosea kwa barabara.
Actually, the current nini of today, the life we are living in, ni ati people, I will come and share it to you. Nikwambie, guy woi, aki sasa nimefukuzwa na sijui nini na sijui na sijui. Utaniambia tu iko sawa, iko sawa. Hey, itakuwa sawa. Na huku nisaidia.
Ah, saa hii hatukuambii iko sawa.
The next minute utaniona kwa news nimeacha ka note, nilijonga.
Ulisafiri.
Na utaona the same same person nilisema first time na hakunisaidia. Akisema, woi, heri angeniambia hizo mashida zake ningemsaidia. That's why people even decide to keep they decide to bottle up. Hey.
That's why you need to have very good friends in this life.
Yeah, again, friends, they matter because your circle defines you.
Exactly.
Yeah, because you can't have friends wako tu hivi hivi. Kwanza unaona ile phrase ya ukiangalia marafiki zako watatu na waizi hata mkaweza kaa hivyo mkiwa sasa wewe ni wa nne. Hamwezi changa hata 100K nyinyi wanne.
Look for others.
Wachana nayo.
Achana na wao. Achana. Achana.
Haya.
Haya, kuna Johnny anasema siku hizi heri mtu kujiwekea mashida zake. Ukishare unapata ndio topic of the day kwa hao watu. Venye tu amesema ya kubuild content.
Sasa jina niambia wawa niko na kashida fulani, niingia pale Nairobi Gossip. Wa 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 wa. Hebu shikeni mkimbie nayo. It's like the life that you're living in, by the way.
Yeah. Then there is Mercy from Utawala. Anasema, hey, I once shared my story with my friend, but hii siku ingine nilifika kwa church, kila mtu ananiangalia na shangaa ni nini. So when we left church, nikapata watu, like so many people, they approached me kuniambia, "Woi, nilisikia aki utakuwa sawa." So from that day I don't share my stuff.
Imagine unaingia church kila mtu ako like, wa, ilikuwa happening?
I know.
Wa.
Yeah.
Wa.
Kwanza church surely.
Na tuseme church iko na most sick people.
Yeah, we said nini is a hospital.
Wako therapy.
Everyone there ako kwa anaona daktari.
Wako therapy huko. Haya.
Comment zangu zimefika hapo. Tukirudi takuja na zingine nyingi nyingi.
And the one of the day tukimalizanga, si ndio? Haya. Remember kuja kuongea na sisi pale kwenye 0115082220. Hapana. 0115080220. Alafu pale kwenye Facebook, Instagram na Twitter ukinifuata ni Kenwave, KENWEVPIC. Alafu tukitoka hapa show ukiingia pale YouTube pale ni KENWAVE Production, utakuwa unapata pata hii show hapo, unapata hii motion hapo. Unaweza katakata utumie na marafiki zako wasaidike ama namna gani?
So msiende Johannesburg, unaona vile inaambukizana sasa, hata hatujui namba.
Is Benin City.
Hadi Johannesburg na Benin
If you have to travel in this
zote mbili. Usiende hizo.
Anyway, remember utatupata pale upande wa Facebook kama Jane Wits, vile vile utakuwa unanipata pata hapo ukinitafuta hivyo, na In Christ Television ukitutafuta utakuwa unatupata pata hivyo.
Pale.